Nitazama kupitia kwa chombo hiki, ninajua ya kwamba jambo hili halijakuwa jambo la kawaida, na ndio maana unaniona nikihubiria mahali kama hapa na wala si kanisani, lakini kwa sababu ya hali jinsi ilivyo, najua ya kwamba hivyo ndivyo hali na ni lazima tukubaliane naye. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye ibada hii fupi kwa njia hii ya mtandao, na mchungaji ambaye anazungumza na wewe naitwa Pastor John Chesumbai, natoka kwenye maeneo ya Trans Nzoia County na kwenye eneo ndogo ambalo inaitwa Kiptogot, mahali kanisa lile ninalihudumia lipo. Nasema karibu sana tuweze kulipata neno la Bwana kwa ufupi kwenye kitabu cha Zaburi ya 86 mstari wake wa 15 kuendelea mpaka mstari wa 17. Karibu sana kwa ajili ya neno hili. Nataka tuweze kuangalia zote kama jinsi ilivyo hapa kwenye maandiko, na kabla niweze kusoma hiyo, nataka uweze kuelewa ni nini ambacho nataka kuzungumzia kwa wakati huu. Kwenye mstari wa kwanza kwa kifungu hiki tunapata kuona ya kwamba mwandishi anasema hivi: E Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na muhitaji. Mlango huu unapoanzia mlango huo wa kwanza ukiendelea, utapata kuona ya kwamba ni mtumishi wa Mungu Daudi anaomba. So kwa maneno mengine nitasema ya kwamba ni maombi ya mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi, anamuomba Mungu amrehemu. Na katika maombi haya ambayo tunayaona hapa katika mstari wake wa 15 anasema hivi: lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli, unielekee na kunifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe Bwana mwana wa mchakazi wako. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Tunapoangalia hapa, bila shaka kutokana na maelezo ya mambo ambayo tunayapata hapa, tunapata kuona ya kwamba huyu ni mfalme. Na kwa sehemu ya kwanza, huyu mfalme tunapomwangalia anaanza kwa neno ambalo si la kawaida kwa wengi ambao ninajua ya kwamba Mungu amewainua na kuwafikisha kwenye hiyo kiwango. Anaanza kwa kusema ya kwamba unirehemu mimi maskini na muhitaji. Huyu ni mfalme, huyu ni mtu mkubwa katika taifa la Israeli. Huyu ni mtu ambaye Mungu amempa mamlaka na uwezo. Huyu ni mtu ambaye Mungu alinena mambo mengi juu yake ambaye ninajua ya kwamba anaenda kufanya juu ya maisha yake. Lakini angalia jinsi huyu mtumishi wa Mungu alivyo na moyo wa kuvunjika na kunyenyekea mbele za Mungu. Angalia jinsi ambavyo anapoenda mbele za Mungu, hakuona ule uwezo, hakuona zile nguvu, hakuangalia wanajeshi, mawaziri na watu wote ambao walimzunguka kwenye lile taifa. Lakini anapoenda mbele za Mungu anajiona akiwa maskini na muhitaji ambaye anahitaji rehema za Mungu. Na kama vile tunaona kuanzia mstari wa 15 anazungumza habari ya rehema za Mungu na fadhili zake. Ni kuonyesha ya kwamba bila shaka kama mfalme akiwa mwanadamu pia amekuwa na changamoto. Na changamoto hizi ambazo ninajua ya kwamba huenda alikuwa akipitia ni yeye tu ndiye anaweza kujua na kufahamu. Lakini pamoja na hayo tunapata kuona ya kwamba anatambua pia ya kwamba Mungu ni mwingi wa fadhili na rehema. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale mambo ambaye alikuwa amebeba ndani ya moyo wake. Alipoenda kwenye nyumba ya Mungu akawa amevunjika mbele zake akimwomba Mungu, Mungu aliweza kumrehemu. Amekuwa na jambo ambalo anazungumzia hapa ambalo ninajua ya kwamba siku hii ni neno lenye kukufaa hata na wewe pia. Labda Mungu amekuinua, una uwezo, una mamlaka, unafanya kazi kubwa mahali, na hiyo cheo na hiyo kazi na mamlaka imekudanganya. Ukaona ya kwamba hauwezi enda katika nyumba ya Mungu, huwezi kumwomba Mungu, huwezi ukaenda magotini ukamwomba Mungu, ni kwa sababu uko na cheo. Maana labda kuna watu ambao wamekuzunguka pia ambao wanakuita boss karibu kila sehemu. Lakini pamoja na hiyo, Mfalme Daudi hakuyaangalia mambo hayo. Na tunapoona hapa, tunapata kuona ya kwamba kama jinsi huyu Mungu alivyo mwingi wa rehema na fadhili, aliweza kumrehemu. Na anapoendelea hapa, ukiangalia katika mstari wa 16 anasema, unielekee na kunifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako. Alikuwa na wanajeshi wenye uwezo na nguvu, Lakini kwa sababu alitambua mahali msaada wa kweli unatoka, Daudi hakutegemea lile jeshi kubwa alilokuwa nalo, alimtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu kwenye hali hii, najua ya kwamba licha ya kwamba marafiki wamekutenga kwa sababu ya ugonjwa huu, kwa sababu ya changamoto hii ambayo imeenea kila mahali ulimwengu mzima, ninajua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukuondoa katika hiyo hali. Anaweza kukuponya, anaweza kukupa uzima, anaweza kukupa uhai, na wewe pia ukashuhudia matendo yake, kama jinsi mfalme huyu anasema kwenye kitabu hiki akimalizia katika mstari wake wa 17. Anasema ya kwamba unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Mwisho wa kila jambo, kwa wale ambao wanamkimbilia Mungu, bila shaka utapata kuona ya kwamba watasaidika kwa kila kitu ambacho wanapitia, na baada ya kusaidika tunapata kuona ya kwamba pia Mungu anawapa faraja ya kweli. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza kupitia kwa njia hii ya mtandao na kwa njia ya vyombo hivi ambavyo Mungu amenisaidia kuweza kuvitumia, nataka kusema ya kwamba Mungu anakufahamu, Mungu anakujua unapoondoka, unaporejea. Licha ya kwamba marafiki wamekutenga, wamekuweka kando, wamekuweka mbali, maana labda wanakushuku ya kwamba una ugonjwa huu. Pamoja na Mungu, nataka kusema ya kwamba endelea kumwamini, endelea kuliitia jina lake, maana Mungu hatimaye ninajua ya kwamba atakusaidia. Na wale ambao wamekuwa kwenye ile hali ya kukuhukumu kwa njia ya kuangalia na kukutazama, wataweza kuaibika wakati watakapomwona Mungu akikuinua na kukutoa kwenye hiyo hali. Usiogope, maana Mungu ana uwezo, anaweza kukutoa kwenye hiyo hali. Usitoe maisha yako kwa kunywa dawa, usitoe maisha yako kwa kujinyonga na kufanya mambo mengine ambayo itakuletea madhara, kwa sababu marafiki wamekukataa. Watu wanapokuona wanakuona ukiwa mtu ambaye umekataliwa mpaka na Mungu. Mungu anakupenda na anakujali. Bwana akubariki, na hadi wakati mwingine tutakapoendelea kuangalia kwenye channel hii, ninajua ya kwamba kutakuwa na mambo mengi zaidi ambayo Bwana ameandaa ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Ninapomalizia kwenye sehemu hii, ninataka kusema hivi: Bwana amekuona na amejua mahitaji yako, amejua hoja zako, na tuamini na tuombe. Jehova Mungu Baba uishie milele, uliyezifanya mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu ambaye ananitazama kupitia kwenye chombo hiki. Naomba rehema zako, rehema ambazo hazina kikomo, hazina kiwango, zikamfikie Bwana, ukamwinue kwenye hiyo hali ya kuona ya kwamba Bwana amekataliwa na hata kutengwa na wanadamu wenzake. Msaidie, maana wewe ni mponyaji. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nikiomba na hata kuamini, amen. Nambari yangu ya mawasiliano kwa wale ambao maybe wananiona ama wanapata ujumbe huu kutoka nchi ya mbali na Jamhuri ya Kenya, nambari yangu ndiyo hii. Unaanza na +254 711 698992. Nambari nyingine kama hauwezi kunipata kwa hiyo ni +254 7 700 50 906. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Amen.